Naomba mnitolee mimba, napenda kusoma naumwa huku.
Mimi akaja kuniambia nilivyomuona na mkoba, nikamwambia umetoa wapi? Ndo akaanza kuniambia
Watusaidie kuainisha vyumba vya kike na vya kiume.
Leo tuko kwenye kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria. Tunatoa elimu kama mlivyoelekezwa, si ndio? Ehe, kwa hiyo na leo tumekuja kuwafundisha masuala ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia maana yake ni kufanyiwa kitendo chochote ambacho kitakuumiza au kukusababishia shida yoyote kiakili, kimwili, ambacho kitakuletea madhara, si ndio? Kile kitendo chochote ambacho utafanyiwa wewe hustahili kama binadamu kufanyiwa, huo ni ukatili, si ndio? Kama tunavyojua binadamu yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa kuishi kwa amani kwenye nchi hii, asifanyiwe kitendo chochote ambacho hatakiwi kufanyiwa, aishi kama wanavyoishi binadamu wengine. Haki zake za kimsingi, haki zake zote anatakiwa azipate, aishi kwa amani, si ndio? Na anatakiwa aishi sehemu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Kwa hiyo wewe utakapokuwa umefanyiwa ukatili, kuna vitu ambavyo vitakufanya upate tabu kiakili, kimwili. Kwa hiyo ndio maana tunaamua tuje tuwaelekeze. Inawezekana kuna matendo mnatendewa hamwezi kujua kama ni masuala ya nini, ya ukatili, si ndio? Kuna aina za ukatili tunazifahamu. Haya, mmoja tufanye darasa shirikishi. Mmoja asimame anieleze aina mojawapo ya ukatili.
Majina anaitwa Jasmine Day, la saba. Moja, ukatili wa kijinsia ni ukeketaji.
Naitwa Kevin Ruben, nasoma shule wa kijinsia. Mojawapo ni wasichana wadogo kubakwa kwa na umri mdogo. Kwa majina naitwa Deogratias Mayala, nasoma darasa la sita. Aina ya ukatili ni ukatili wa kisaikolojia.
Yoyote mwenye changa, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, iwe ni mtaani, au hata kama unajua kuna mwenzako anapitia ukatili, anafanyiwa ukatili wowote, nyinyi muwe mabalozi, mtuletee hizi taarifa hapa, na ndio maana sisi leo hii tuko hapa, sawa sawa, eh? Sisi hatutokutaja popote, itakuwa ni siri yetu sisi pamoja na wewe, sawa? Msiogope watoto wazuri, sawa eh?
Kuna siku nilikuwa nimelala nyumbani, mama alikuwa yuko nyumbani kwake, mimi nilikuwa kwa bibi, bibi alikuwa amesafiri. Nilikuwa nimelala kitandani, nilikuwa mdogo wangu alikuwa amelala kwenye kitanda chengine, lakini chumba hicho hicho. Baba akataka kunibaka, baba Mariamu akataka kunibaka, lakini mimi nikapiga kelele, nikatoka nakimbia nikaenda kwa baba mdogo. Nilimpa mwalimu taarifa kwamba kama alinibaka naomba mnitolee mimba, napenda kusoma.
Alikubaka kwani?
Mimi sikujua, nilikuwa nimelala
Ulivyoamka ulikuta nini? Labda amekuvua nguo?
tu, nilikuwa naumwa huku,
Yeah.
lakini sikukuta chochote, yaani huku ndo palikuwa panauma sehemu za asili. Afundishwe nidhamu, sio kuwa anabaka wanafunzi.
alikuwa na 2000, alikuwa anatafuta kale ka mkoba, kawa anatunzia hela. Alikuwa anaenda kuulizia mkoba anakuta bei ni 3000. Hiyo baba akasema ingia humu ndani kubake ndo nikupe yako ka mkoba.
Nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nimeenda kulala, kaja kakaangu akataka kunibaka, nikamwambia mama, mama akaniambia nenda kalale chumbani. Mama nilivyomwambia ndo nikaja nikarudi shule tukafungua ndo tukaja huku. Yule alikuwa sio mamangu, alikuwa mamangu wa kambo. Akataka kunibaka. Yeye alikuwa anacheza kwenye bajaji. Wale yule Kileva na Kevi na Tamimu. Kileva akamshika mikono, Tamimu akapanda juu. Kevi nikamwambia mnafanyeje? Nikawakuta nikamwambia naenda kuwasema kwa mama yenu.